Assemblies of God CAG lililopo Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika ibada maalum ya kuombea mikono na kazi za mikono. Maana Bwana anasema katika Zaburi 90 mstari wa 17, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Je, kazi za mikono yako zinazaa kufa kufa na mapoza? Usihangaike, njoo ukutane na Yesu Kristo Jumapili hii ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Ni Jumapili ya kurudishiwa nguvu ya kupata utajiri, heshima na nguvu uliyoipoteza. Na mnenaji mkuu katika ibada hii ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Bishop FJ Katunzi.
Tangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasa.
Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3 kamili. Ibada ya pili ni saa 3 kamili hadi saa 8 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Usikiapo tangazo hili mjuze na mwenzako.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni?
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Kukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Leo nitaongelea historia ya mji wa Uturuki na kanisa la Efeso. Baada ya kanisa kupitia mateso, Mtume Yohana alitoka Israeli akaenda eneo linaitwa Asia Ndogo ama Asia Minor. Ile eneo kwa leo linaitwa Uturuki. Akawa mwanzilishi wa kanisa kule Efeso. Kwa hiyo katika wakati ule ameendelea na kazi ya kuhubiri. Kitu kikubwa Yohana alichokifanya, kama maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyokuwa amemwelekeza pale msalabani, aliondoka na Bikira Mariam. Kwa Mariamu akaondoka na Yohana mtume, wakaenda wote wakaweka kambi yao kwenye mlima wa Biribiri. Katika milima ya Biribiri kama unavyoona tunapandisha kwenda milimani sasa, kwenda kuiona nyumba ya Mariam mama yake Yesu, ambaye aliishi katika nchi ya Uturuki kipindi chote cha Yohana Mtakatifu akiwa ni mchungaji wa Efeso. Maeneo haya yapo na yametunzwa. Mpenzi mtazamaji, hii ni nyumba ambayo aliishi Bikira Maria kipindi kile ambacho Bwana Yesu amekufa, alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Kwa wasomaji wa Biblia katika Injili ya Yohana anamwambia mama, mtazame mwanao, na mwana mtazame mama yako. Kwa Yohana alikuwa ndiye mchungaji wa kanisa la Efeso, na eneo hili ni eneo la Efeso, lakini Maria aliishi katika nyumba hii. Kwa nyumba hii imetunzwa mpaka leo ipo, na watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya historia mbalimbali huwa wanafika mahali hapa. Sifa.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariam wa Klopa na Mariam Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu siku ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kwa hiyo hiki ndiko chanzo kabisa cha Yohana Mtakatifu kumleta Mariam au Bikira Maria kuja naye huku Efeso, ambako yeye ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili la Efeso. Bwana sifiwe sana. Lakini historia kama historia ya huyu Bikira Maria kuja kuishi humu, ni vizuri kama mwanatheolojia kwamba andiko hili sasa unaliona na hii nyumba ndiyo aliyoishi karne hizo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina. Kwa eneo hili la Efeso limebeba historia kubwa, lakini wakati huduma hiyo inaendelea ndipo ulipofika mwaka ule wa 313. Kwa hapo ninaeleza kwa habari ya Ukristo uliingiaje Uturuki kuenea. Kwa kanisa baada ya kuanza lilipitia mateso makubwa sana. Watu waliteswa kama nilivyosema. Kwa leo ukienda katika nchi ya Uturuki, hasa kwenye eneo hili la Efeso, utakuta kanisa ambalo Mtume Yohana alikuwa analichunga lipo, yamebaki magofu mahali pale. Lakini pale pale Efeso unaweza kuona ile Matendo ya Mitume 19. Wakati Paulo alipokuwa anahubiri Injili, walitaka kumwangamiza kwenye uwanja wa michezo. Ule uwanja wa michezo mpaka leo upo. Watu walipiga kelele zaidi ya masaa mawili, wanamtaja Mungu wao, Mungu wa Efeso anaitwa Artemi, kwamba ndiye Mungu. Hapa tulipo ni eneo la Efeso, na hapa tulipokaa kama Watanzania ambao tumekuja ni kwenye uwanja maalum na maarufu, kwa sababu uwanja huu ni eneo ambalo Mtume Paulo wa Biblia alikaa miaka mitatu, na mahali hapa alikuwa akihubiri Injili, maana yake akiwahubiria watu Wa eneo hili lilikuwa na mambo mengi ya mchanganyiko wa waabudu miungu walikuwepo hapa, lakini kazi kubwa aliifanya Mtume Paulo ya kuwageuza watu kutoka kwenye imani potofu kwenda kwenye imani ya kweli, imani ya Kristo Yesu.
Nilieleza kwamba Uturuki imebeba historia ya kanisa, na nikaeleza kwamba ukienda Uturuki kuna vitu kadha wa kadha vya Kikristo.
Mpenzi mtazamaji, ndani ya jengo hili ndimo kilipo kichwa cha Yohana Mbatizaji, ndio kuna fimbo ya Musa, upanga uliomuua Goliati, kuna fuvu la kichwa la Yusufu aliyekuwa Misri, na vitu vingi vya kidini vimo humu ndani ambako tunaingia. Sema kwa mujibu wa sheria hawaruhusu kupiga picha humo ndani. Amina.
Lakini kitu kingine ambacho kiko Uturuki ni mabaki ya safina ya Nuhu. Kwa wale ambao wanasoma Biblia kabisa, kitabu cha Mwanzo sura ya 8, unaona Nuhu alipotoka ndani ya safina, ile safina ilitua kwenye mlima Hararati. Mpaka leo huo mlima Hararati kwanza huko Uturuki, na pale ndipo kuna mabaki ya safina ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linaitwa Mdhamini katika lango la Alfa na Omega. Andiko letu la kukumbuka linatoka Waibrania sura ya 7 mstari wa 22, uandike. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Twende Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Ongeza Ufunuo 22:13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Twende kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 23. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwepo vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwepo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Ikawa furaha yake kila siku, na alifurahi daima mbele zake, na alifurahia dunia inayokaliwa na watu. Na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi mwanangu, nisikilize sasa, maana ni heri hao washikao amri zangu. Andika maneno haya kwa mkono wako. Andika, mdhamini ni mtu ama kitu kinachosimama badala ya. Mdhamini ni mtu ama kitu kinachosimama badala ya. Kwa mujibu wa somo letu, Yesu Kristo ndiye mdhamini wetu kiagano. Yeye anasimama badala ya, kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, kwa ajili ya maisha yetu ya kiuchumi. Yesu anasimama badala ya. Kwa hiyo Yesu ni mdhamini wetu. Andika pointi ya tatu. Mdhamini katika lango la Alfa na Omega, maana yake ni uwezo wa kimungu unaoachiliwa kwa ajili ya kumsaidia mtu wa Mungu tokea mwanzo wake katika kile anachokifanya. Mdhamini katika lango la Alfa na Omega ni nini?
Ni uweza wa Mungu unaomsaidia mtu wa Mungu katika kile anachokifanya. Maana yake anawezeshwa, anadhaminiwa. Hapo andika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo, maana yake akawadhamini. Kwa hiyo hapo tunaona Yesu anaita wanafunzi 12, anawapa uwezo wa kufanya mambo ambayo bila yeye wasingefanya. Kwa hiyo mdhamini ni mwezeshaji anayemwezesha mtu wa kawaida kuwa mtu asiye wa kawaida. Pointi namba 4, mdhamini katika lango la Alfa na Omega ni nini? Ni uwezesho wa nguvu za Mungu kiutendaji katika lile ambalo Mungu anakusudia ulitende. Kwa hapa ni uwezesho wa nguvu za Mungu zinazokuwezesha wewe kutenda lile ambalo Bwana anataka utende. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na mstari wa 17. Akawatuma wengine 70, akawatuma wawili wawili. Biblia inasema akawapa nguvu, akawapa mamlaka juu ya pepo zote na kuponya magonjwa. Naomba tusome Luka 10:1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili, watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wanafunzi hawa 70 tunawaona wanafanya kazi, wanafanya kazi chini ya agano la udhamini. Wanarudi kwa mdhamini wao, wanamwambia Bwana, hata sisi pepo wanatutii. Maana yake walikwenda si kwa sababu zao, bali walikwenda kwa sababu ya Yesu. Somo letu hili lina malengo matatu. Lengo la kwanza, upate kutambua Yesu Kristo kuwa ni mdhamini wako katika lango la Alfa na Omega. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, Bwana anajitambulisha, anasema mimi ni Alfa na Omega, na wewe mtambue hivyo. Lengo la pili, umtumie mdhamini Yesu Kristo kwenye lango lako ili awe Alfa na Omega katika kile ukifanyacho kiroho na kiuchumi. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu chemichemi ya maji ya uzima bure. Lengo la tatu la somo letu, umuombe mdhamini Yesu Kristo akupe upako wa Alfa na akupe upako wa Omega. Utaona Luka sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10, Simoni alipokea upako wa Alfa na upako wa Omega. Kwa hiyo haya malengo matatu ndiyo tunayokwenda kuyapitia siku ya leo, yapate kukusaidia wewe kumtambua Yesu Kristo kwako awe Alfa na kwako awe Omega. Swala la udhamini wa kiagano, anadhaminiwa yule aliyekubali kudhaminiwa. Udhamini wa kiagano si kwa kila mtu, bali ni kwa yule aliyekubali kudhaminiwa. Kwa kabla Bwana hajawa mdhamini wako, Lazima umkubali Yesu kama mdhamini. Maana yake ni lazima umpokee Yesu katika nafasi ya udhamini, akae kwenye maisha yako na akupe aina ya maisha kiudhamini. Kwa Yesu anapokudhamini anakupa aina ya maisha. Matendo ya Mitume 17, twende mstari wa 26 hadi wa 28, tuanzie 24. Biblia inasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala atumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani za mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja. Kwa maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, kwa kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Kama unanielewa sema amen. Kwa Biblia inasema ndani yake tunaishi. Maana yake Yesu anapokuwa mdhamini wako, anakupa aina ya maisha uyaishi. Sasa haya maisha ambayo Bwana anataka uyaishi ni lazima yaendane na upako wa Alfa na Omega. Aina ya maisha ya udhamini ni lazima yaendane na kitu kinachoitwa upako wa Alfa na upako wa Omega. Kwa hiyo maisha katika Kristo Yesu ni lazima yawe na upako unaoitwa Alfa na unaoitwa Omega. Upako huu kazi yake mojawapo ni kukuwezesha kiroho na kiuchumi ufanye vitu ambavyo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu usingelifanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 tunauona upako wa Alfa na Omega ulikuwa kwa Petro na Yohana wakati wanakwenda kusali saa 9. Kwenye lango la hekalu walimkuta mtu kiwete ambaye hajatembea toka tumboni kwa mama yake. Kwa hapa tunaona Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Wanamweleza kiwete kwamba ingawa hujawahi kwenda toka tumboni kwa mama yako, tuliye naye akiwa Alfa kwako atafanya maisha yako yaanze upya. Twende Matendo ya Mitume sura ya 3, fungua ule mstari wa kwanza, andika mpaka wa 26 kwa faida. Basi Petro na Yohana walikuwa wakienda pamoja hekaluni kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Twende mstari wa 7. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona, wakaenda akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa na ushangao, wakastaajabia mambo yaliyompata. Sema amina kwa Yesu. Upako huu wa Alfa sasa unatokea hapa. Huyu kiwete ambaye hajawahi kutembea, wakina Petro na Yohana wanaweka mikono juu yake. Mwanzo wa huduma yao, mwanzo wa utumishi wao. Yesu amepaa kwenda mbinguni, master waliyekuwa wanamtegemea sasa wako wenyewe peke yao.
Sasa wanaweka mikono wakiwa na upako wa Alfa na Omega. Maandiko yanathibitisha kiwete alifunguliwa. Kuna jioni ya leo Mungu anapoenda kuachia upako wa Alfa ni kuwafungua waliofungwa. Kwa kama we maisha yako yamekuwa kiwete, natangaza leo yuko Alfa hapa anakwenda kukufungua. Kazi ya pili, andika. Kazi ya pili ya upako wa Alfa na Omega ukiwa nao chini ya agano la mdhamini, itakuwezesha wewe kwenye kazi zako za mikono, kwenye kazi zako za kilimo na ufugaji, kupata faida nyingi zaidi ya tarajio. Bwana akiwa Alfa kwenye kazi yako, Bwana akiwa Alfa kwenye biashara yako, Bwana akiwa Alfa kwenye ufugaji wako, kumbuka kitakachotokea kwako ni kupata faida, sio hasara, faida kubwa wala sio ndogo. Injili ya Luka sura ya 5. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mahali hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Simoni. Alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Siku moja akatembelewa na Yesu pale pale kwenye ziwa Galilaya, ndio ziwa Genesareti. Yesu akamwambia, naomba chombo chako. Simoni akatoa chombo. Yesu akaingia ndani ya chombo cha Simoni. Andiko mahali pale, Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10, Yesu akaanza kuhubiri ali chomboni. Ili mdhamini akudhamini katika kile ufanyacho, kwanza lazima umkaribishe. Kwa Simoni akamkaribisha Yesu, akaingia chomboni. Sawa sawa na Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake. Kwa Yesu haingii kwako kama hujamfungulia mlango wa kuingia. Yesu haingii kwenye biashara yako kama hujamfungulia mlango wa kuingia kwenye biashara yako. Yesu haingii kwenye huduma yako kama hujamfungulia mlango wa kuingia kwenye huduma yako. Hayo ni maneno. Yesu haingii popote mpaka umfungulie mlango. Kwa wewe kama ni mfanyabiashara, wewe kama ni mchungaji, lazima umfungulie mdhamini aingie. Kwa mdhamini asipofunguliwa mlango hawezi kuwa mdhamini wako. Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Simoni alikuwa na hiari ya kutokutoa chombo au kuitoa, alikuwa hajaamini. Kwa kitendo cha Simoni kutoa chombo chake, maana yake alimfungulia mdhamini aingie kwenye maisha yake. Ayubu 41:11. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kwa unapotoa sadaka ya udhamini, inamuingiza mdhamini mahali ulipotoa sadaka. Kama una biashara ukasema naweka sadaka ya udhamini kwa ajili ya biashara, maana yake Mungu ingia kwenye kazi yangu. Warumi 11:16. Biblia inasema malimbuko yakiwa matakatifu, na donge zima litakuwa takatifu, na matawi na shina. Maana yake ili Mungu aingie kwenye mfumo wako wa maisha yako ya kiuchumi, ni lazima kuwepo na mahusiano wewe na Mungu. Sasa haya mahusiano ni ya kisadaka. Petro, Simoni kabla hajawa Petro anatoa chombo, maana yake hiyo ni sadaka. Kwa Yesu akaingia ndani ya chombo. Alipoingia ndani ya chombo akafanya huduma aliyokuwa anaifanya. Baadaye akamwambia mwenye chombo, tweka nyavu zako mpaka kilindini. Yule Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha sijapata kitu. Yesu akamwambia, mimi ni Alfa na Omega. Kwa hiyo Simoni akashusha nyavu akamwambia, Bwana, kwa neno lako. Maana yake kama unafanya biashara, fanya kwa neno lake.
Kama unafuga, fuga kwa neno lake. Kama unalima, lima kwa neno lake. Kama unahubiri, hubiri kwa neno lake. Lile neno ndani yake lina mfumo wa matokeo. Akamwambia kwa neno lako. Kwa hiyo kuna watu mnaishi kwa maneno yenu. Kuna watu wanaishi kwa maneno yao, hawaishi kwa neno la Bwana. Mwenye kiburi yoyote huishi kwa maneno yake. Lakini Simoni akasema, Bwana, kwa neno lako. Maana yake alikataa ujuaji kwamba saa hizi ni saa 9 mchana, samaki wanatoka wapi? Nataka jioni ya leo nikwambie, Bwana akija kwako kama Alfa na Omega, anakwenda kubadilisha historia yako. Lisilowezekana litawezekana. Simoni alikuwa amekwama. Wangapi wamekwama kiuchumi? Ni wengi. Na waliokwama kiuchumi wana sababu. Kwa hiyo hata hapa nikupa microphone nikakuuliza, una sababu. Unaweza ukasema umelirogwa, unaweza ukasema mazingira, unaweza ukasema uliibiwa, unaweza ukasema haya na yale. Ni sababu za maana kwako, lakini Mungu ana sababu yake. Wewe umekwama, Mungu hajakwama. Kwa kama una sababu za kukwama kwako, leo zipeleke mbele za Bwana ili Bwana akupe sababu zake za kuinua. Kwa kuna watu wanakwenda mbele za Mungu na masababu. Kwa unamwambia inuka, anakwambia niinuke kama nani? Kwetu ni maskini, ukoo wetu ni maskini, familia yetu ni maskini, mimi siwezi kuinuliwa. Utaisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32. Gideoni alikataa kuinuliwa. Kwa hata haya mahubiri leo kuna watu wengine watapitwa, kwa sababu kichwa kimesha jamu kwamba yeye ni wa hivyo hivyo. Na mimi nakuhubiria leo usiwe wa hivyo hivyo. Bwana amekuja atengeneze alfa yako. Pokea alfa yako, anza upya katika jina la Yesu. Yesu awe mwanzo wako badala ya bibi yako. Yesu awe mwanzo wako badala ya babu yako. Yesu awe mwanzo wako badala ya shangazi yako. Yesu awe mwanzo wako badala ya ukoo wako. Yesu awe mwanzo wako badala ya taifa lako. Yesu akiwa mwanzo wako, yasiyowezekana yatawezekana. Chapa makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Kwa Petro, Simoni anasema kwa neno lako. Kwa kuna neno lako na kuna neno lake. Unaweza ukawa na neno lako. Mimi sihubiri neno lako, nahubiri neno lake. Kwa leo kama unataka upokee upako wa Alfa na Omega, kataa maneno yako. Wakati akili na vinyweleo vyako vinakwambia wewe ulishakwama, mchungaji anakutia moyo tu, mwambie wewe shetani, rudi nyuma. Sio kila neno utakalosikia lina harufa yako. Kuna maneno mengine yarudishe nyuma. Ukiona neno lolote liko mbele yako halina harufa, lirudishe nyuma. Yesu alirudisha nyuma. Anamwambia Petro, rudi nyuma shetani, uwazi yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo ninachokitaka hapa, kazi ya upako wa Alfa na Omega ni kukufungulia mlango uliofungwa, biashara iliyofungwa, ndoa iliyofungwa, elimu iliyofungwa inafunguliwa chini ya agano la udhamini anda upako wa Alfa na Omega. Simoni akashusha nyavu, maana yake akakubali maelekezo. Kwa kama Bwana amesema shusha nyavu, hata kama jua linawaka shusha. Kwa katika eneo hili usilete ufundi wako, wala usitembee na historia za kwako za kukwama. Mungu amekusudia kutendea mambo mema. Simoni akashusha nyavu. Biblia inasema akapata samaki kwa mshangao. Bwana atakapokuwa alfa kwenye kazi yako, kipato chako na familia yako kitaongezeka. Wakapata wingi wa samaki. Kuna uchache wa samaki na kuna wingi wa samaki. Kwa neno wingi ni sifa. Na Bwana atakupa mali nyingi, si chache, chini ya upako wa Alfa na Omega. Kazi ya tatu ya upako wa Alfa na Omega ni kukufungulia njia mahali ambapo hapana njia. Kazi ya upako wa Alfa na Omega chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo ni kukufungulia njia mahali ambapo hapana njia. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23 anasema, nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava, Ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu zote. Ili mdhamini akufungulie njia iliyonyooka, ni lazima uombe. Ni lazima umuombe. Umwambie Bwana nifungulie njia kwa kuomba. Mwambie Bwana Yesu uwe Alfa wangu. Mwambie Bwana Yesu uwe Omega wangu. Omba. Ukinyamaza watakutangulia watu. Kwa hiyo sio kila mtu anayo Alfa, anayo Omega. Kuna watu walishowekwa store, wanakaa store huko. Wapo kama wapo. Ombea watoto wako wawe na mwanzo na Bwana, wamalize na Bwana kwenye maisha yao. Wanaweza wakawa wanasoma, wawe na Alfa. Mwambie Bwana uwe Alfa kwa mwanangu huyu, uwe Alfa kwa mwanangu huyu, umpe na Omega yake. Manake Mungu anamshika mwanzo na anamshika mpaka mwisho. Isaya 54:13. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Wakwako wanafundishwa na mwalimu. Hapa Biblia inasema watoto wako watafundishwa na Bwana kiagano. Unaweza ukalazimisha watoto wako wamche Mungu, wakafika sehemu wakakata kamba. Lakini kama wewe umewaombea, umeweka kwa Bwana, waende kuzimu, Mungu yupo. Waende mtaani, Mungu yupo. Waende kila sehemu, watakuwa wanasingia kengele, wewe ni wa kanisani, rudi kanisani. Siku moja father mmoja alipotea njia. Usiku akaenda disco. Miaka ya zamani kulikuwa na vijana shosho huku Mwananyamala. Sijui father alipatwa na nini, akahudhuria disco bwana. Kwa ndani ya wacheza disco wale kuna muumini wa Jumapili. Akamcheki father na yuko nyuma yenu. Kwa alichokifanya yule bwana akamfuata father. Father, umekuja mpaka huku? Father, huku sio kwako, rudi. Akamkata mtama. Akaambia sisi tukiiba, tukazini, tukafanya utakataka zote za huku, tunakuja kwako kutubu. Na unatufuata huku tena. Akamzoa. Nataka niseme nini? Unaweza ukaacha wokovu ukaenda disco, watakuzoa, utarudi. Watakuzoa, watakwambia wewe tulisha kuona kanisani, huku unatafuta nini? Kwa hiyo yeye utamkuta yale anayoyafanya ni halali kwako, ukiyafanya mchungaji ni haramu. Wewe unaweza ukatenda dhambi, lakini dhambi akiitenda mchungaji ni tatizo. Udhamini wa mdhamini ukiwa kwako utakufungulia njia iliyonyooka. Lakini jambo la tatu, njia iliyonyooka kiuchumi. Wakaombea na mali zao. Kwa nini waliombea mali zao? Si kila anayetafuta mali anapata mali, na si kila mali zilipo pamenyooka. Kuna watu miradi yenu inakabiliana na mauzauza, mnamhitaji Alfa aingie kwenye mradi huo. Yoeli 1:10. Kitabu cha Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika, mradi umeharibika, biashara imeharibika, hakuna mazao. Nenda Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia kwenye udongo. Kwa hiyo si swala la kufanya biashara, si swala la kupeleka mitaji, ni swala nani yupo kwenye lango lako la biashara. Leo muite Alfa kwenye biashara yako. Kwa hiyo lazima upako wa Alfa uwe kwako, uwe kwa watoto, uwe na kwenye mali zako, ili katika kile ufanyacho Bwana akufanikishe. Mimi ni Mungu nikufanikishaye upate utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwenye lango lako kuna nani? Bwana uwe mdhamini wa mtumishi wako ili apate mema, wenye kiburi wasimuonee. Zaburi 119 mstari wa 122. Kazi ya nne ya upako wa Alfa na Omega. Upako wa nne wa Alfa, kazi ya upako wa Alfa na Omega ni kukutetea dhidi ya upako wa miungu. Kuna upako wa kipepo, wa kimiungu, wa kimizimu.
Watu wanakuja wamefukiza kweli kweli kushughulikia. Wakifika ule upako wa Alfa na Omega unakutetea. Danieli sura ya kwanza, twende mstari wa 17 mpaka wa 21. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika kila elimu na hekima. Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza. Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye akazungumza nao, na miongoni mwa wote hawakuonekana walio kama Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Ufalme wa Nebukadneza ulitegemea udhamini wa mfumo wa kiganga na kichawi. Katika mambo yote ya kifalme walitegemea udhamini wa uganga na uchawi. Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria walipopelekwa kwenye ufalme wa Babeli, walikwenda na upako wa udhamini wa mdhamini. Danieli 1:8. Waliazimia moyoni mwao kutokujitia unajisi kwa chakula wala kinywaji cha mfalme. Maana yake walikuwa na mdhamini wao. Wakamwambia Ashpenaz, mkuu wa matoashi, kwamba sisi ni Wayahudi, sisi tumeokoka, pamoja na elimu tulionayo, pamoja na kusoma tuliko nako, lakini tuna mdhamini. Baba, mama, mdhamini wako ni nani? Unaenda kuomba kazi, mdhamini wako ni nani? Unataka utambuliwe, mdhamini wako ni nani? Kuna watu hawana mdhamini, lakini Anania, Mishaeli na Azaria na Danieli mwenyewe walikuwa na miiko. Kwa kila udhamini una masharti yake ya kiroho. Kila udhamini wa kiagano una masharti yake ya kiagano. Kwa kama Yesu ni mdhamini wako, fata masharti yake. Kwa Danieli alipoletewa kinywaji pombe akakataa. Waliletewa mvinyo wa ikulu wakaukataa. Kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu kama mdhamini wake anaishi chini ya agano la udhamini. Kwa hiyo hawa wakakataa. Nataka uangalie hapo. Wakamuomba Mungu awape kibali. Miaka 3 walitunza alfa wao ili awapeleke kwenye omega. Baada ya miaka 3 wanaapia kwa mfalme Nebukadneza. Interview. Kwenye interview kulikuwepo wanaotegemea mifumo ya kiganga na kichawi, pacha pacha pu, wamejifuliza. Lakini Biblia inasema hawa akina Azaria, hawa akina Anania, hawa akina Mishaeli, hawa akina Danieli walionekana wanafaa mara 10 kuliko wanaotegemea mfumo wa uganga na uchawi wa kifalme. Unataka kufanya biashara, utashindanishwa. Unataka kuolewa, utashindanishwa kiroho. Kula poda, lakini mchuano upo. Esther alishindanishwa na mabinti wengine. Kwa sio kila mlemba anaolewa, aliyeshinda ndiye anayeolewa. Kwa inawezekana huyu anayetaka kuchumbia anao 7, anashindanisha. Kuna wewe ukiingia kwenye mchuano una mdhamini, umefeli. Alikuwa ananipenda sana, akageuka ghafla. Umeshindanishwa. Kageuka ghafla, hajageuka, kageuzwa. Kwa hiyo hawa wakashindanishwa, wakaonekana wanafaa mara 10 kuliko waliotegemea uganga na uchawi. Kwa hiyo serikalini, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye mambo yote yaliyobeba riziki za duniani, kuna watu wanaotegemea uganga Na wanaotegemea uchawi na kuna wanaomtegemea Mungu. Jiandae kushindana. Kama unatafuta ajira utashindanishwa. Kama unatafuta kazi utashindanishwa. Kama unatafuta tenda utashindanishwa. Kwa ni vibaya sana Mkristo kutokuelewa kwamba kuna mashindano. Kuna watu mmeonewa mnaumwa. Kuna watu mmeonewa kazini kwenu, kila kitu kinakufa kufa. Wamekuonea wakakuroga. Walikuonea wakaharibu mwanzo wako. Jioni ya leo maonezi lazima yaondoke. Kitabu cha Esta 1:13, Wayahudi walionewa, ukaandikwa waraka wa kifo, waraka wa amani. Esta ameolewa, ni mke wa mfalme. Kidudu mtu kainua maonezi. Ukiwa na mdhamini, andika, na usimtumie kama mdhamini, ni sawasawa na kutokuwa na mdhamini. Msisitizo, mtumie mdhamini akudhamini. Kupata nafasi ya kazi, kupata nafasi ya biashara, kupata nafasi ya cheo bila kumtumia mdhamini, utakaa. Nafasi ipo kiroho kabla kuwepo kimwili. Nani mdhamini wako kwenye nafasi hiyo? Unaweza ukapata nafasi lakini ukakosa mafundisho ya kukaa kwenye nafasi, wanakutoa. Kanisa la Pergamo lilikaa kwenye nafasi ya kishetani na shetani akawasumbua. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema najua ukaapo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa shetani aliingia ndani ya kanisa akakaa, akaanza kuua watumishi wa Mungu. Kampiga Antipa akafa. Nenda Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22, unamuona Herode anaua watu wa kanisa kwa sababu walikaa kwenye kiti. Mordekai na Esther wakaandikiwa kuuawa. Na yeye anayeandika ni kwa sababu ana influence ya kimiungu, ana udhamini wa kipepo, anasikilizwa yeye. Wengi mnafahamu Esther aliolewa. Kwa habari ya urembo, Esther ama Edasa alikuwa ni mrembo. Akaolewa, akawa malkia, lakini ana mdhamini. Mdhamini, nafasi ya udhamini akakaa Hamani. Akamgeuza mme wake Esther akili. Akaandika waraka, baba mkwe panga, mama mkwe panga, kaka mtu panga, jamaa yote ya Wayahudi wauawe. Watu waliokupa mke wanauawaje? Biblia inasema Esther 4:1-16, Wayahudi wakiongozwa na Mordekai wakatafuta upako wa Alfa na Omega kwenye maisha yao. Biblia inasema walifunga siku tatu. Kwa maandiko yanasema waziwazi, walipofunga na kuomba, Alfa akaja. Kwa hiyo ili Mungu awe mdhamini wako, muite. Yeremia 33:3. Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Haujaita, Mungu haitiki. Kwa huyu mama pamoja na kina Mordekai wakafunga. Biblia inasema walipofunga, Alfa akashuka na Omega. Esther yule yule aliyekataliwa akakubalika. Kasome Esther sura ya 5. Biblia inasema baada ya maombi, Esther akavaa mavazi ya kimalikia. Yule yule aliyekuwa amekataliwa akavaa mavazi ya kimalikia. Akaenda kwenye nyumba ya mfalme. Mfalme Nebukadneza alipomuona akanyosha mkono, akanyosha fimbo yake. Akasema, nini haja ya moyo wako malkia? Kabla malkia hajasema, Mfalme Ahasuero akamwambia mke wake, niko tayari kukupa mpaka nusu ya ufalme. Twende Esther 5. Andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Mfalme akamwambia Malkia Esther, ule mstari wa 3, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Hata kama nusu ya ufalme, hata kama nusu ya ufalme. Swali, kwa nini, andika, Esther akupewa nusu ya ufalme siku anaolewa? Kwa nini akupewa siku ya nusu ya ufalme kama malkia wakati anaolewa? Kwa nini?
Maana yake kiroho, kwenye nafasi yake ya umalikia alikuwepo anakaa Hamani ndiye aliyekuwa anakaa ameshikilia mfumo wa umalikia. Mama, unaweza ukawa umeolewa lakini ndoa yako inatawaliwa na mtu mwingine. Mnafahamu hayo akina mama? Unaweza ukaoa mwanamke lakini anayetawala ndoa yako mtu mwingine. Oh, hapa kuna mtu alikuwa ameshikilia nusu ya ufalme, anaitwa Hamani bini Hamedata Mwagagi. Ndiye aliyekuwa na pawa namba 2 baada ya kuwa Malkia Esther alipoteza pawa. Kwa hiyo mwanzo wa mtu, andika, ukiharibiwa kesho yake imeharibiwa. Ukipoteza alfa yako umepoteza omega yako. Kamama haka ka Esther pamoja na urembo wake kaliingia kwenye ndoa bila alfa. Kwa mwanzo wako ukikosa mdhamini mwenye upako wa alfa na omega kwako utapotea. Kwa baada ya maombi ya siku 3, huyu mama ameshajua kwamba mtesi wao namba 2 Hamani ndiye anayevuruga, wakamshughulikia kiroho, wakamuondoa kiroho kwanza. Na wewe kama unajua kuna mtu kapandikizwa ofisini kwako, kapandikizwa kwenye familia yenu, anawavuruga, usipambane naye, anza kumshughulikia kiroho, fyeka miguu. Kwa sababu kama utaelewa yale maombi ya Esther 4:1-16, lazima usome matokeo ndio uelewe alikuwa anaomba nini. Angalia sura ya 5 ya Esther mstari wa kwanza hadi wa 14. Esther alijibuje? Naomba kwenye chakula uje na Hamani. Kwa mama akaandaa chakula, sadaka. Kibiblia chakula ni sadaka. Huyu mama akaandaa sadaka, akamwambia mme wangu, naomba uje leo, uje na Hamani. Uje na Hamani. Anaitwa Hamani, sio na Hamani, anaitwa Hamani. Kwa chakula, andika, kinaweza kubeba kitu cha kiroho ukibebesha. Esther aliandaa chakula sio kwa ajili ya upendo tu. Kuna mtu alikuwa anatafutwa. Yule mama akaandaa chakula, Hamani akaenda akara, akaingia 18. Mama kapika mapochopocho, kayaombea kwamba Baba wa mbinguni, huyu bwana mtesi akila tu apoteze kibali kwa mme wangu. Akara, hana habari. Siku ya pili akamwalika tena, akara. Siku ya tatu alinyongewa kwenye chakula. Soma vizuri Biblia. Kwa huyu mama alipoandaa chakula kinaitwa sadaka ya udhamini hiyo. Wakati Esther anarudishiwa kibali chake, Hamani alikuwa anapoteza kibali chake. Na jioni ya leo, wakati Mungu anakurejeshea kibali chako, adui yako atakuwa ananyang'anywa kibali chake. Biblia inasema baada ya, twende Esther sura ya 6. Hapo nasoma habari za Mordekai, yeye aliyestahili kupandishwa cheo, feri lilifichwa. Kwa nini? Ilipigwa alfa yake, hakuona omega yake. Wakipiga alfa yako hakuna omega. Kwa hawa walipoteza nafasi. Wapo wanafungua mageti wakati wanatakiwa kae ndani. Kwa jioni ya leo nataka nikueleze mtu wa Mungu, Bwana anapokwenda kuachilia upako wa alfa kwako, yale yote uliyodhulumiwa Mungu atayarejesha. Kwa upako wa alfa. Biblia inasema mfalme akulala. Kwa nini akulala? Kashikwa na mdhamini. Soma faili. Kitabu cha Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena. Na ibada ya leo ni ibada ya kuinuliwa tena. Inawezekana kimaisha ulishuka, kibiashara ulishuka, kielimu ulishuka. Leo natangaza ni siku yako ya kuinuliwa tena chini ya upako wa Alfa. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anasema nitainua tena. Kwa hiyo hapa neno tena, Amos 9:11 ndio kwenye msisitizo.
Nami niko mahali hapa sio kuyazika maisha yako, bali kuyainua maisha yako. Dada upate kuinuliwa, mama upate kuinuliwa, mchungaji upate kuinuliwa, fanya biashara upate kuinuliwa. Nafasi uliyopoteza Bwana akurejeshee nafasi. Ndoa uliyopoteza Bwana akurejeshee ndoa. Elimu uliyopoteza Bwana akurejeshee ufaulu. Inua mikono yako, sema yes. Leo nakuita uwe Alfa na Omega kwenye maisha yangu. Inua mikono yako, fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, yoyote aliyepigwa kwenye lango la Alfa, yoyote aliyevurugwa mwanzo wake, wamevuruga maisha yako tokea mwanzo. Yoyote aliyenyang'anywa alfa yake, wako watu 10 uliwapa macho ya rohoni, na walipowaona wakawaroga, wakawanyang'anya macho. Yeyote aliyenyang'anywa macho ya rohoni, piga kelele. Yeyote aliyenyang'anywa macho tokea mwanzo, waliona pembe inachipuka, waliona karama inachipuka, waliona kipawa kinachipuka. Macho yako, macho yako, macho yako, operation, macho yako, macho yako, macho yako, macho yako, orakatakaka yakamako kaka, macho yako, macho yako, walipiga macho, walipiga macho, piga kelele macho. Inua mikono yako, naita macho yaliyoibiwa. Piga kelele, wako watu unawaona, una macho ya rohoni, una macho ya rohoni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naita macho. Inua mikono, macho. Mwanzo wako, mwanzo wako, walipiga macho yako, walipiga macho yako. Piga kelele macho, piga kelele macho. Inua mikono yako juu kanisa. Inua mikono, umekaa kinyonge, inua mikono. Yuko mtu yoyote aliyenyang'anywa karama, piga kelele, ulikuwa na karama. Wamesema huwezi kuimba, wamesema huwezi kuimba, wamesema huwezi kuimba. Yoyote aliyeibiwa kipawa, yoyote aliyeibiwa karama, waliiba kipawa chako kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Wako watu 20, hebu inua mikono. Bado kuna watu unawaona kontrol, bado kuna watu unawaona walienda kusali, wakakupaka mafuta, wakaondoa kitu chako, walipokushika uso waliondoka na karama. Karama yake imeibiwa, karama yake imeibiwa. Walipiga karama yako, ulipigiwa kanisani, kwenye sinagogi la Ibilisi. Baraka hapo shetani, baraka hapo shetani, baraka hapo shetani, baraka hapo shetani. Ya mwinjilisti naita alfa, ya muimbaji naita alfa, ya muhudumu. Walipiga huduma yako, walipiga kipawa chako. Eriakaba ya kama irabo. Hawataki maombi pale kwenye mtaa wako, pale kwenye mtaa wako, operation pale kwenye mtaa wako, pale kwenye mtaa wako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kinapigwa, kinapigwa kipawa cha maombi, kipawa cha kuomba, kipawa cha kuomba, kipawa cha kuhubiri. Kule mangerepa, kule mangerepa, leo nawatandika kwa jina la Yesu. Waganga wa nyota, inua mikono, wanaachia sasa hiyo sauti yako, wanaachia sasa roho ya maombi inaachiwa sasa. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Alfa ya ndoa yako ilifungwa, alfa ya ndoa, napiga majini, napiga mizimu. Walikamata miguu yako, walikamata miguu yako, utaachika tena, utaachika tena. Ulipozaliwa walipiga alfa, ulipozaliwa walipiga alfa juu yako. Inua mikono, yuko alfa, yuko alfa. Inua mikono kwa damu ya Yesu. Naita alfa, ita alfa, ita alfa yako, ita alfa yako, ita alfa yako, ita alfa yako, ita alfa yako. Inua mikono, ita alfa, ita alfa. Kanisa, ita alfa, ita alfa, ita alfa, ita alfa, ita alfa, ita alfa yako, ita alfa yako, ita alfa yako. Leo ni siku ya vita, ita alfa yako. Leo ni siku ya vita,
Ita alfa yako. Walipiga karama, ita karama yako. Walipiga kipawa, ita kipawa chako. Walipiga maisha yako, ita maisha yako. Walipiga kesho yako, ita kesho yako. Leo ninaita alfa yako, alfa yako, alfa yako, alfa yako. Inua mikono, ita alfa yako, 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 ita alfa yako. Kila mtu aite alfa. Kipawa chako kiwe na alfa. Orabakasaira, orabakasaira. Inua mikono yako, kemea kwa nguvu. Ita alfa yako, ita alfa yako, ita alfa yako. Kanisa omba, usinyamaze. Inua mikono, omba. Ita alfa yako, ita alfa yako. Inua mikono, ita alfa. Yuko mtu mmoja unalala unabeba maiti, kuna kitu umebebeshwa mgongoni. Wewe jini maiti. Yuko mama mwingine tumbo lako amelifunga, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wewe jini mauti, piga kelele, piga kelele aina zote za majini. Unalala unaota, funguka, hautakuwa maiti, hautatembea kama maiti, hautaishi maisha ya kufa. Unayeota unabeba mtu aliyekufa mgongoni, njoo katika jina la Yesu. Toka jini maiti, achia kwa jina la Yesu. Toka we mauti uliyekaa kwenye tumbo, kwisha. Toka jini maiti. Una mikono pale. Yuko mwanamke wanataka kula mimba hiyo, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, ni saa yako, ni saa yako. Toka jini maiti. Inua mikono, sema hey Yesu, leo naharibu kila maiti, kila upako wa kipepo, toka, toka. Yuko mtu wamekutegeshea ajali, walishatoa kafara ya damu, napambana na hilo gari. Inawezekana mume wako, inawezekana mke wako, inawezekana mtoto. Na waapisha kwa moto,
Wewe ndio unayemtia jeuri
na gusa miguu hii,
Hakuna.
toka pepo la ajali,
Wewe ndio unayempa dharau.
toka pepo la mauti, na ichovya miguu yako kwenye damu ya agano, damu ya udhamini. Waliokuchimbia shimo kazini wanatumbukia wao,
Unamjua huyu anavyo,
na watumbukiza, na waangusha chini, na piga mahali pao hapata kuwepo. Wewe ulienda kwa mganga, umechinja mbuzi 7, toka agano la damu za mbuzi 7
huyu ndio chanzo cha yote.
katika jina la Yesu.
Huyu ndio chanzo cha mateso yetu.
Na walioamuru ajali kwako mchana huu wanapinduka wao. Pokea sadaka hii ya shukrani kwa yote ambayo unayaona yapo kwetu. Katika kushukuru tunapokea toka kwako. Amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.